Kwa majina najulikana Albina John Tesha, natokea kata ya Kimara, wilaya ya Ubungo. Niko kwenye grupu la Newton Group. Tumeanza biashara ya kutengeneza chaki. Tuna mashine ya chaki, kwa hiyo tuna kiwanda kidogo cha kutengeneza chaki. Tunasindika pilipili, tunapaki asali ambayo ni asali mbichi, tunatengeneza batiki, tunatengeneza sabuni. Katika grupu letu tuko wakina mama 18. Mimi ndio mwenyekiti. Tuna vibali vyote tukisaidiwa na manispaa ya Ubungo. Wametusaidia sana pale walipotuelekeza kutafuta vibali, wametuwezesha, na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fursa ya kupata mkopo usiokuwa na riba. Na halmashauri tunawashukuru sana. Tunashukuru mkurugenzi na crew yake yote kwa kuwa wametupa sapoti kuanzia kupata vibali cha chaki, ambayo chaki zetu ni hizi hapa. Ni dustless, zimeandikwa ni Newton Group. Chaki zetu ni dustless ambazo mtumiaji anapoenda kuzitumia hatapata vumbi, kwa hiyo hataumia kifua. Wakati wa kuzitumia lile vumbi vumbi litakuwa halipo. Tunachoendelea kumshukuru ni wilaya ya Ubungo, manispaa yote ya Ubungo, waendelee kutupa sapoti kama walivyoanza na sisi, wasije wakatuacha. Tunaomba tusoko tuweze kuuza katika zile shule zilizoko katika wilaya ya Ubungo, na mkurugenzi kasema atatupatia hicho kibali tuweze kuuza katika wilaya yetu, kwa sababu kauli mbiu yetu itakuwa ni kile tulichotengeneza wenyewe katika wilaya yetu kinatakiwa kinunuliwe na wana Ubungo wenyewe.
Kwa jina mimi naitwa Mwivano Isaac. Niko kwenye shughuli hii ya kilele cha wanawake hapa Mlimani City.
Ndio, labda mmekuwa na kiwanda kidogo cha uzalishaji wa bidhaa tofauti, labda kubwa lipi ambalo mmejifunza kupitia hizo uandaji wa biashara wa bidhaa zenu?
Kwa kweli tuko mahali hapa tuna bidhaa ambazo tumezitengeneza sisi wakina mama wenyewe kulingana na agizo au kauli mbiu ya kiongozi wetu ambaye ni Rais John Pombe Magufuli kwamba hii ni Tanzania ya viwanda. Na kweli sisi wanawake tumeipokea na tumeikubali kwamba ni Tanzania ya viwanda, na tumejizatiti kama wakina mama na tumetengeneza bidhaa mbalimbali kama unavyoona. Tunadili na asali nzuri kabisa ambayo ni afya na rafiki kwa mtumiaji, na tuna bidhaa tena pilipili ambayo tumeitengeneza kwa mikono yetu wenyewe na ni afya na ni kitu bora kwa mtumiaji pia. Na bila kukosea tumetengeneza batiki nzuri kabisa kwa viwango vinavyotakiwa na ni rafiki kwa mvaaji, hasa mwanamke. Ni vazi la heshima sana kwa mwanamke Mtanzania. Na hatujaishia hapa, tukatengeneza sabuni nzuri sana ambayo ni rafiki kwa kunawia mikono, ni rafiki kwa kufulia. Ukifua nguo zako hazipauki wala hazipotezi ule ubora wake. Kulingana na material tuliyoweka mahali hapa, utaoshea vyombo, utafulia, utadekia, safi kabisa, kazi itokanayo na mwanamke. Na bado hatujaishia hapo, tukachukua hatua nyingine mahususi kabisa, tukaingia kwenye utengenezaji wa chaki, ambavyo ni viwanda vidogo vidogo ambavyo tumeamua na tukasema tunaweza. Ikiwa rais wetu ameweza kufanya mikakati ya kuwawezesha wakina mama na akaweka taasisi zake ndogo ndogo mpaka wakatufikia. Kwa hivyo tunasikia raha na furaha kwamba tumejaribu na tumesubutu na tumeweza.
Kwa majina mimi naitwa Olympia Matias Ngowi, nimetokea katika kikundi cha Newton Group. Makazi yake kamili ni Kimara Kilungule A. Siku hii ya leo mimi nimeifurahia sana sikukuu ya wanawake wa Tanzania, nikiwa na mimi ni mmojawapo, ni mama Mtanzania, ni sikukuu yangu pia inabidi nimeifurahia sana. Leo nimeifurahia kwa sababu tumekutana na wamama wengi wenye kazi tofauti tofauti, ni wajasiriamali. Tumejifunza mambo mengi na kubadilishana mawazo kama vile utengenezaji wa pilipili, kuna wanaotengeneza batiki, kuna vikapu, kuna nguo za asili kama za Kimasai, kuna kacha. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo, nimeifurahia sana siku ya leo.
Labda changamoto gani mnakabiliana nayo katika uandaji wa hizi bidhaa zenu kama kina mama ambao mna kiwanda kidogo cha kuzalisha bidhaa hizo?
Changamoto zipo, tuseme kwa mfano kama sisi tuna changamoto ya masoko, hatuna masoko ya kutosha katika bidhaa zetu. Pia hatuna eneo la kutosha kufanyia hiki kiwanda kidogo kidogo kwa sababu inahitaji eneo kubwa, hatuna.
Ndiyo.
Ndo changamoto tulizokuwa nazo.
Labda wito wako ukoje kwa serikali kuhusiana na hiyo changamoto ambayo ina wakabili nyinyi kama kampuni?
Wito wangu kwa serikali, wameshatusaidia, tumepata mikopo, tumeweza kununua zile bidhaa ambazo zinaweza kuchukulika, lakini tulikuwa tunahitaji watusaidie eneo la kutosha na masoko zaidi, ndio linalotusumbua sisi katika biashara zetu.